Kwa nini wafanye hivyo? Qur'ani yasema dhalika biannahum qalu laisa alaina fil ummiyina sabil, laisa alaina fil ummiyina sabil, kwamba sisi kwa hawa maummi hatuna kosa tukitukua lavo sitavo, kwa sababu wale ni maummi. Qur'ani imeeleza kwa temko ummi, Talmudi yaeleza al-umami, na katika vitabu vyote vya dini mtu akisoma vitabu vya muqaranatul adyan atapata kwamba Mwenyezi Mungu kuwaumba alyahudu wal umamiyuna. Umamiyuna ni mimi na wewe ambao si wana wa Israeli. Kwa hivi kila tulicho nacho si chetu, ni chao. Wakati wowote waweza kuja kutukua, bora wewe mpate nafasi nzuri. Waelezea katika Talmud kwamba asili ya hawa wanadamu wote, asili yao hizi tulizo nazo hizi sizo sura zetu za kiasili. Pengine mimi sura yangu ni ya jipunda, mwingine na ng'ombe, mwingine jibwa, nguruwe. Sisi ni kama vile wanyama wa mwituni tu. Lakini sasa kwa kuwa wana Waisraeli wameletwa hapa, watataka watu kuwatumika, kutangamana kibiashara, ndipo sisi tukapawa sura hizi za kibinadamu ili tuweze kueleana na wao. Kwa hivi hizi sura za kibinadamu tulivyopawa, tumepawa kwa sababu ya maslaha yao, si kwa sababu ya maslaha yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu awapenda. Hum sha'bullahi al-mukhtar wa nahnu kilabun wa qirada wa khanazir wa hamir wa abqar ila ghairi dhalik. Na mtu asistaajabu kwa sababu hawa ni Wayahudi. Sisi wanadamu tuliofika hapa ambao sura zetu za kibinadamu, lakini lazima tuwe na sura za mbwa au za nguruwe. Asili yetu hivyo. Yote hawa waliyapata kwa sababu ya nini? Waliyapata kwa sababu wao ni abnaullahi wa ahibau, ni wana wa Mungu, ni zipendi za Mungu, ni shaabullahi almukhtar, walochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Huo Mwenyezi Mungu ambao wao wajigamba kwa kuwa ni wana wa Mungu, mpaka kutaka wewe umami upate salama. Ho Mungu yeye mwenyewe ambao wao wasema ni baba yetu alipata salama kwa si wale walozunguka wakasema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mungu mbaba yao na wao mabwana kwa sababu kwa wana wa Mungu, lakini Mungu vile vile naye pia hakupata salama, asema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mwenyezi Mungu ni fukara, sisi ni matajiri. Yadullahi maghlula, Mwenyezi Mungu mbakhili, mkono wake mfungwa hapa, hatoi chake, hasaidii. Nyinyi hizo mnazozigamba nazo kwamba nzenu bwana, hayo mlioyapata mlitoka na wapi ikiwa si Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hakuna alosalimika na wao. Ndipo ukaona aya nyingi kwenye Qur'an za wazungumzia Mayahudi. Waweza ukaikuta sura nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho wanasihiwa Mayahudi na wao waweze kuingia katika laini ya ubinadamu, warudi kwa Mwenyezi Mungu, pengine hata zaidi kuliko tunayozungumziwa sisi. Lakini kule kuzungumziwa Mayahudi ni Mwenyezi Mungu atuzungumzia sisi. Ni kama kule kuambia iyyaka ani wasma'i ya jara, ni kwa wataka kusema na mtu huku kaelekeza huku. Mwenyezi Mungu atuelezea vituko wa Mayahudi. Lengo ni kukuhadharisha wewe Muislamu, wende ukaangalie yaliyowafikia kwa sababu ya upotofu wao, na wewe Muislamu usende ukapotoka kama waliopotoka na wao, kwa sababu utafikiwa na yale yale yaliyowafikia wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusalimika na ndimi za Mayahudi, Mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikusalimika na ndimi za Mayahudi kama tutakavyo kuona tukienda na wao mpaka tufike kati ya mambo yao ya ubaya wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaizungumzia Mayahudi akisema thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik, nyoyo zao zikawa ngumu. Fahiya kalhijara, nyoyo zao ni kama mawe, au ashaddu qaswa, bali ni ngumu zaidi. Sababu jiwe huweza likapasuka, lakini nyoyo zao hatathiriki kwa kitu. Na tizama walipotoka Misri, lengo la kutoka Misri ni vita baina ya wana wa Israeli na Firaun. Firaun adai Mungu, na Musa kazi ndefu ni kwamba Firauna asiwe Mungu wala jiwe lisiabudiwe, hakuna kuabudiwa sanamu wa aina yoyote, abudiwe Mungu peke yake. Mambo yakawa mabaya na watu wakauliwa, na Musa akawa atafuta kuuliwa mpaka kwamba na Mwenyezi Mungu kimbia. Maajabu kadha wa kadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonyesha Mayahudi bahari hakuna mahala pa kupita. Musa piga fimbo kwenye bahari na bahari yakauka, Musa apita. Kijifimbo kikausha bahari. Kijifimbo tunaweza kubadilika kikawa nyoka, kikamiza na mijoka, na nyinyi mwaona. Muna shaka gani basi ya ukweli wa Musa? Muna shaka gani tena ya kufaa kuabudiwa Mungu? Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wajawazna bibani Israila albahra faatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, tukawapitisha bahari. Maajabu, miguu bado haijakauka maji, mwenda kuona watu waabudu kisanamu, waenda kumwambia Musa ij'al lana ilaha. Ni kama mraibu wa miraa akawa toka safarini amekosa miraa kwa muda mrefu, kisha kamwona mmoja ameshika vijani vitatu vinne, umwangalie namna atakavuruka, hebu mpatie na mtu mmoja bwana toka jana. Hivi sasa jamaa, na hivi sasa msahau, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Vita vyote vile tulio tukipigana kule tulikuwa hupigania nini? Ni kama yule bwana wa ngamia mjinga. Nasemekana kuna bwana mmoja alikuwa amekuwa muflis. Amiri wa nchi akamchukua akalika watu, akaanza akawasomea, mumemwona huyu? Huyu amekuwa ni muflis. Kutoka leo siruhusa huyu bwana kununua kitu kwa mtu, wala yeye kumuuzia mtu, wala mtu kufanya biashara na yeye, wala matangamano ya aina yoyote ya kipesa. Mwishafahamu jamaa, shafahamu. Akatafuta bwana mmoja na farasi wake wangamia, akamwambia huyo mtukue wewe, uzunguke naye mji mzima, umtangaze kwamba huyu ni muflis, hana ruhusa kuuza kitu, hana ruhusa kununua, hana ruhusa kufanya kadhaa. Yule bwana akamzungusha mji mzima, kisha akamwambia basi mmemaliza kazi yangu sasa. Akamwambia sasa fikisha nyumbani kwangu. Kwako ni wapi? Akamdekeza, kaenda naye mpaka nyumbani. Yule bwana akashuka, akamwambia nipatia pesa zangu za kukubeba. Akamwambia lakini na wewe toka asubuhi toka tukizungumza nini sisi? Yale yaliyozungumzwa kule na amiri hukuyafahamu, na yale ulikuwa ukiyatangaza wewe hukuyafahamu. Kwa kumbe ni mjinga. Yeye atangaza huyu hana ruhusa kutangamana na mtu kibiashara. Ameambiwa, amechangaza yeye. Kisha enda nyumbani ambaye nipe ijara. Ijara la nini? Sunkataza mimi nachofanya biashara bwana. Na hapa akili zao zilikuwa ni kama hivyo. Pale twapigana kusiabudiwe sanamu, kusifanye kadhaa, maajabu, balaa, atenge. Mwavuka sema ij'al lana ilaha Jamaa, kule kwa Firauna tulikimbilia nini? Si afadhali tukiketi kule kule tukaiabudia Firauna basi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, bal ni ngumu zaidi kuliko mawe. Awaambia afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, hani masawi yao. Mwenyezi Mungu atueleza aibu na kasoro iliyoko kwa Bani Israil, tu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, mutakachokuamini mutakachokiona nkipesi mutakishikilia, na mutakachokiona nkizito mutamwatia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wakati mmoja, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna Mayahudi mume na mke walifanya kosa la zinaa. Wakiangalia kwenye Taurati, alofanya kosa la zinaa kupigwa mawe mpaka kufa. Wakaketa wakafanya mkutano, kumuua itakuwa ni jambo gumu, na sasa uko Muhammad, afadhali sisi twendeni kwa Muhammad, twaweza tukapata hukumu ya takhfifu. Mwenyezi Mungu akituambia kwamba mbona tutasema ni mtume wako ndiye alihukumu, sisi tutakuwa tuna balaa, tutapambana na wenyewe tu. Wale wakatoka kaenda paka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama elezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuna kesi, tuna watu wetu wawili wamefanya kosa la zinaa na ni muhsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini kwenye Taurati hukumu yake vipi? Akasema kwenye Taurati hutukuliwa makaa yakapondwa unga na jivu akapakwa kwenye uso mume na mke, kisha wakapandishwa mnyama, akaelekezwa nyuma ya mnyama, kisha akazungushwa mjini. Abdullah bin Salam alikuwa ni Myahudi na ni mwanachuoni wa Kiyahudi na amesilimu. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kadhabna, wamesema urongo, fi had rajm, katika Taurati iko rajm. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie, qul hatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, hebu ileteni Taurati mwisome, soma hapa. Wao akasema si kitu, Muhammad hajui kusoma, kitu kituandika hawezi kusoma. Kaenda akachukua Taurati pale mahala kwenye hadhi rajmi, wakaandika mkono, wakasoma aya ya mbele, kisha wakairuka. Abdullah bin Salam akaona kwamba la, andosha aya, soma, soma hapa, soma hapa kumeandikwa nini? Ikisoma ni aya ya rajmi kama ilivyo kwenye Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aya, mpigeni mawe, apigwe mawe kulingana na Qur'an, kulingana na Taurati. Hivi ndivyo walivyokuwa Mayahudi. Angalia, tumezungumza kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na misimamo yao, namna walivyomtukana Mwenyezi Mungu na huku wakidai kwamba Mwenyezi Mungu mbaba yao. Daud alayhi salam, Daud ni nabii mkubwa katika manabii ya Bani Israil, hata kwetu sisi Waislamu. Katika vitabu vyao Taurati zasema Daud alimpeka kamanda wake Yoab vita. Katika jumla ya maaskari alikuwa askari mmoja akiitwa Oria. Siku hiyo Daud yuko juu la sakafu ya nyumba yake, akamwona mke wa Oria akioga janaba, na alipomwona akaingia kwenye roho ya Daudi. Daudi akampenda yule mwanamke, akasimama kwenye dirisha. Daudi akachungulilia mpaka mwanamke akizunguka, Daudi humtizama, akajiteremshia nywele, akajifunika kuona nywele nyingi, akaketi. Daudi akamfuata yule mwanamke, akamtongoza mpaka mwanamke akakubali kulala na Daudi. Daudi akalala na mwanamke na mwanamke akashika mimba. Alipopata mimba, Akaenda akamwelezea Daudi kwamba mimi nimehimili. Daudi akaona sasa hili ni tatizo, akamwandikia kamanda wake Yoab kwamba Uria naje huko. Uria akaja. Alipokuja alifuza moja kwa moja mpaka kwa Daudi. Daudi akamwambia basi utabaki hapa, kesho utakwenda zako, baki chini, kesho utarudi. Baada ya kumuuliza habari ya majeshi. Bwana Uria asende nyumbani, akalala ukumbini kwa Daudi. Daudi akatoka nje, huu hakwenda kulala nyumbani, na lengo Daudi alikuwa ataka yule aende akalale nyumbani. Akaenda kulala nyumbani, ile fedheha ya mwanamke itastirika, itajulikana kwamba mumewe tarehe fulani alikuja hapa na kutoka tarehe fulani mpaka kuzaliwa mimba ni miezi 9 sawa sawa. Kwa hivi hakuna kashfa iliyotokea. Daudi akamuuliza, mbona hukuenda nyumbani? Akamwambia, mimi nende nikalale, Yoabu yuko peke yake jeshi, tabuti iko huko, mimi nende nikalale na mke wangu, hili kwangu litakuwa ni jambo la makosa kabisa. Daudi akaiongezea siku ili ile tuhuma iondoke. Akaenda kwake, kisha akasafiri. Aliposafiri, Daudi akamwandikia Yoab barua kwamba Uria mweke kwenye mstari wa mbele kwenye vita. Lengo ni nini? Apate kufa. Yule akawekwa mstari wa mbele kwenye vita, akaenda vita akafa. Kufa yeye, Daudi akamua mke wake. Kijana akazaliwa ni Suleimani, Nabiullah Suleimani. Sasa hapa tuna makosa haya, tuna makosa Daudi kufanya zinaa na Suleimani si mwana halali, kwa sababu Daudi alimpata ndani ya mikaha ya mtu, hela mtu asawirishe, hao ni mtu. Lakini ajabu, hawa ni Mayahudi wanaoyazungumza haya, utakuta na kwenye vitabu vyetu vya Kiislamu yapo kama haya hivi hivi ilivyokuja. Mtu naende akaangalie Badai Zuhur au Araisul Majalis, au pengine aende akaangalie katika Sawi tafsiri Thaalibi, aende akaangalie, atayaona hivi yalivyo kwenye vitabu vya Israel ndivyo walivyofasiri. Mtu aende akaangalie tafsiri ya aya inna hadha akhi lahu 99 naja waliya najatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab. Aya hii, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fafazia minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna. Wasema kesi hii ni kesi ya Daud. Daud alikuwa ana wake 99, kisha akataka kumbamia na mke mmoja wa Uria. Kwa hivyo 9 wa 90 naja ni Daudi ana wake 99. Walia naja ni mke huwa askari wake, yeye ana 99 na huu mmoja ataka kumtukua. Ndivyo ilivyo kwenye Badai Zuhur na vitabu vyetu vingine vya khurafa vinavyozungumza. Itakuwa sasa na sisi tuna tofauti gani na Mayahudi? Aya yasema hivi, wa hal ataka naba'ul khasmi, auliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikukufikia wewe naba'ul khasmi, habari ya ugomvi watu wawili, idh tasawwaru almihrab, walipomwingilia Daudi kupanda juu la mihrab, ghafla Daudi akaona amesimamiwa na watu wawili, na Daudi akaogopa kwa sababu mlango umefungwa, waliingia kwa wapi? Sio akawa ni majambazi. Na wale wakamtuliza Daudi, akamwambia khasmani, ni watu wawili, bagha ba'duna ala ba'd, mmoja amemdhulumu mwingine. Na ilikuwa si siku ya kesi ya Daudi. Daudi akamwambia eleza wa kwanza.
Akamwambia inna akhi lahu 99 naja, ana kondoo 99, walia najatun wahida, na mimi ninaye mmoja. Faqala akfilniha, akanambia na ho mmoja nipatie mimi. Waazzani fil khitab, na katika kuizungumza amenishinda yeye, ana 99 na ule mmoja nilionao mimi amemtaka yeye na amenishinda kwa maneno. Daudi akatoa judgment akamwambia, laqad dhalamaka bisuali naajatika ila niaji, amekudhulumu kwa sababu hakuntaka naho mmoja ampatie yeye. Akizunguka Daud, mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa hawako, akajua kwamba huu ni mtihani. Fakharra rakian wa anab, Daudi akaenda akasujudu. Sasa wafasiri kwamba huu mmoja ni mke wa ule askari wake, na yeye alikuwa ana wake 99. Bado hatujasema kwamba Daudi hakuwa na wake 99, lakini twasema hivyo haikufasirika, sivyo yalivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Daudi, ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabi'il hawa, hukumu kiuadilifu. Ni kaida mtu atakaye kupatiwa kazi afanyiwe mtihani kulingana na kazi atakayokuishikilia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Daudi amemfanya ni khalifa. Kwa kuwa Daudi ni khalifa, atakuwa ni mtu wa kuhukumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia mtihani wa kesi kuhukumu, akampelekea watu wawili, na kesi ikapangwa kwa namna ya kuweza kumfanya mtu afadhaike. Daudi alipoambiwa kwamba huyu ana 99, mimi nina mmoja, mtu yoyote hapa asema amezidi bwana nawe. Na Daudi alipoambiwa, alimwambia yule mwenye 99, umezidi bwana, amekudhulumu. Baada ya wale kuondoka, Daudi alifahamu kwamba kwenye kesi amehukumu kimakosa. Kwani mimi siwezi nikamshika mmoja hapo nikampeleka kotini kwa kuwa huyu bwana ameniibia mali yangu au ile nyumba anaokaa ni yangu, nikawa nimepanga na makaratasi yangu ya foja? Haiwezekani. Kwa hivi na yule alodai kwamba huu ataka kunipokonya huu mmoja nilionao, yawezekana ikawa ni kweli na yawezekana ikawa ni urongo. Daudi ilikuwa hafai atoe judgment moja kwa moja kwa kusikiza maneno ya upande mmoja, ila kuwa yafaa asikize maneno ya upande huu kisha amuulize na wa upande wa pili, je, alivyosema mlalamishi ndivyo mambo yalivyokuwa? Lakini Daudi hakuuliza kwamba yalivyosema ndivyo ilivyokuwa. Alitoa judgment kwa hukumu Mwenyezi Mungu kwamba basi hivyo unavyohukumu sivyo bwana, uliza pande mbili, uliza huku uulize na huku, kisha utoe judgment. Lakini sisi Waislamu twapenda katika vitabu vya Kiislamu kuweka mambo ya Maisraeli bila kuyachunguza yako sawa vipi. Tuangalie tu jambo lilisema kisampuli kadhaa, basi ndivyo. Angalia kwa upande wa Musa. Musa aliposema mpeleke Harun, Haruni ni fasaha zaidi kuliko mimi, ulimwengu ulishika balaa. Ni kwa nini Musa aseme Haruni ni fasaha zaidi? Ufasaha huu wa Haruni ulipatikana vipi? Kukaketi, kukachorwa, kukafikiriwa, ikawa ni wakati Musa ni mdogo, alikuwa amebebwa na Firaun. Musa akanshika Firaun na ndevu, na Firaun alikuwa na ndevu nyingi, hatujui walimbona lini. Musa akamkuma Firaun na ndevu. Alipokuma Firaun na ndevu, Firaun akashtuka akasema, yule adui ni huona anataka kuniua hivi sasa ni mdogo, ndiye lazima auliwe.
Mke wa Firauni akamwambia, la, huyu kijana hana akili. Na akasema ngoja hebu kwanza, hebu tumfanyie mtihani. Mwanamke akaenda akachukua kaa la moto na haba moja ya tende akawekewa Musa kufanyia mtihani, kama vile baba anavyomfanyia mtoto wake mtihani, amweke shilingi 1 na noti ya shilingi 20, angalia atachukua wapi. Musa akanyorosha mkono kutaka kushika tende. Jibril akampiga Musa mkono, akaenda akashika kaa la moto, akiliweka mdomoni ulimi ukaungua, ndipo akama maneno yake hayatoki sawa sawa. Hii tarehe kutuzungumzia habari ya ndevu za Firaona, kwa Firaona alikuwa na urefu kira moja. Ni kwa nini basi wale maskini ya Mungu wasimwandike kwenye ifudhi wakakimbia naye na mtu ni kira moja, ambapo alipokuwa akienda akikanyaga ndevu zake? Subhanallah, sijui ujuzi utokea wapi. Hebu mtu aketi afikirie kidogo tu, si ilikuwa yatosha Musa pale akishika kaa la moto ieleweke kwamba huu hana akili? Kushika tu ilikuwa yatosha. Ni kwa nini ashike mpaka ifike mdomoni, iunguze mdomo, isiunguze mkono ile kaa pale iliposhikwa? Kwa nini liinuke mpaka lifike mdomoni lende likaunguze ulimi? Na kwa nini lisiunguze mdomo hapa na vidole? Lengo ni nini? Ni kutafuta tafsiri. Huwa afsahu minni lisana, yeye ni fasaha zaidi kwa ulimi. Musa alikimbia Misri akaenda Madian. Muda alioajiriwa ni thamani ya hijaji, miaka 8. Musa peke yake achunga mbuzi upande wa Madian, hana mtu wa kwao akizungumza, atazungumza na watu wa Madian kwa lugha ya Madian. Ni kama sisi hivi sasa sehemu ambayo tuna na Waswahili wa pwani, waweza kwenda hapo Nairobi tu au Machakos, wewe na mtoto wako kwa muda mfupi. Siku zote Malindi kita baba, lakini madamu uko kule baba, si ungwisha kwenda mpaka mwanangu, lugha hii sio ya kikwetu, lakini atasema lugha ile ile ya Kibara. Na kule alipo uko pamoja na mamake ambaye aizungumza lugha ile ile ambayo yaizungumzwa Malindi, lakini akiweko kule, madam akitoka nje huizungumza na watoto wa kule, ataizungumza Kiswahili cha Kibara. Mimi sitaki kukula, mimi nataka kula chai. Mpaka ukija huku watoto wanamteka, ni lugha gani? Sasa na Musa naye alipoketi Madian, lugha yake iliathirika kwa lugha ya Kimadian, ndipo akamwambia Mwenyezi Mungu, huwa afsahu minni lisana. Si kwamba alikwenda kula makaa ya moto, ni kwamba kule alipoishi aliishi muda mrefu mpaka lugha yake ikaathirika. Qur'ani yafaa kufasiriwa, yafaa kuelezwa, lakini hakuna ulazima aya za Qur'ani zifasiriwe kwa aya za Taurati ambazo zitakwenda kuifanya Qur'ani ikosolewe. Tusifasiri Qur'ani kwa vitabu vya Kiisraeli tukenda kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chaweza kueleweka sababu yake ndani ya Qur'ani, tueleze vile ambavyo itaeleweka, na kikiwa kimetushinda tuseme hapa tumeshindwa na Qur'ani kuifahamu. Si kwamba lazima tufasiri. Ikiwa twajua lazima tufasiri, na ikiwa hatujui lazima tufasiri. Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu si lugha yetu, na sisi hatukukomaa kwa Kiarabu, na Qur'ani imeteremshwa ni challenge baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Makureshi ambao walikuwa wamekomaa katika Kiarabu. Kwa hivi tukijua aya tukayofasiri, alhamdulillah, na ikiwa tumeshindwa na aya kuifasiri, huwa ni fakhri kwa Qur'ani kwamba mpaka leo watu washindwa na kuifahamu Qur'ani, wala haiwi ni komo Qur'ani. Mungu atupe nyoyo za kusikiza haki na kuifuata. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin.
اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.